Ikiwa ni Jumapili tulivu kabisa tarehe 19 mwezi wa 4 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema kocha Simba avianika vifaa anavyovitaka. Wanne, wachezaji ambao wameanza kuwafuatilia kwa sajili msimu ujao ndani ya kikosi. Habari nyingine kubwa katika gazeti nasema Yanga yabadili mapigo. Mapigo gani hayo? Basi nunua gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema uhamiaji yaonya Firmino kutoka mitaa ya wahuni. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Kagere awaza mabao. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Mzalendo. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kagere aendelea kusota Rwanda, Chama awarusha roho Yanga. Na habari nyingine nasema De Bruyne ahofia familia yake kupata corona. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ononga atangaza kuondoka Lipuli FC. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti ya Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Samatta alia mazoezi binafsi. Yamekuwa namna gani? Basi nunua gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Azam haina haraka na usajili. Mourinho nusura aifundishe Liverpool. Sanecha kubadili muziki wake. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na waamuzi wasiofanya mazoezi kukiona. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Gwambi na wakomao ubingwa wa ligi upatikane uwanjani tu. Kocha Barcelona afunga mjadala wa Rakitic. Na klabu ligi kuu zashindwa kulipa wachezaji baada ya ligi kusimama. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Senzo sema tulieni mtaona mambo yetu. Na habari nyingine nasema Chama afunguka kila kitu Simba. Hiyo ndani nyie usitutanie. Na habari nyingine nasema Gwambi na wasema bingwa lazima apatikane, na maana asisitiza kwamba apatikane uwanjani. Paul Pogba haendi kokote. Na habari nyingine nasema Shungu abariki Mozizi Yanga. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema kimeeleweka, mzigo wa EPL kurudi mapema Juni. Ni baada ya majadiliano marefu ya klabu na uongozi wa ligi, serikali yatoa masharti. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Manchester yafuta mpango wa kumnasa Harry Kane. Ni gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 19 mwezi wa 4 2020. Kabla ya kuondoka basi tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na leo tunao katuni moja tu ya Mzee Baba katika gazeti hili la Mtanzania. Siku ya leo gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima linakosekana, kwa hiyo ile katuni ya Wakudata haitokuwepo. Katuni ya Mzee Baba leo wako Mzee Baba na rafiki yake. Yule rafiki yake Mzee Baba anasema hivi, kwani ni lazima sana kila mwanaume kuwa na nyumba ndogo? Mzee Baba akasema kivipi? Jamaa anaendelea anasema, naona kila mtu utamsikia, oh, mimi nina nyumba ndogo, kwani ni fasheni? Basi Mzee Baba anajibu anasema, si wote, mbona mimi tangu nije mjini naishi nyumba ile ile na sina mpango wa kujenga ndogo. Jamaa akabakia na alama za kujibu na kushangaa tu kwamba jamaa hata kunielewa ninachomaanisha ni kitu gani. Basi ndio katuni ya Mzee Baba ikihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 19 mwezi wa 4 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.